My name is Mateo Mwita, a Capacity Development Advisor with DVV International. The purpose of this visit to Hogoro CLC is to expose the new CLC committee from Matomondo Ward to come and learn what their peer in Hogoro have achieved so far. As you might know, this CLC was launched in 2022. So they've initiated a number of issues and a number of activities. So it was an opportunity to their peer to learn from them and to replicate what is being done here so that they can go and do to their new launched CLC.
Kikubwa ambacho nimejifunza kuna vitu kama vitatu hapa. Cha kwanza ni jinsi wawezeshaji wanavyojitolea. So nilijaribu hata kuwahoji kwamba walipokuwa wanaeleza ile issue ya changamoto, sikuweza kuona waeleze changamoto kwamba wao hawalipwi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tu wao wameridhika na ile kujitolea. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo ni la watu wachache. Lakini pili yake ni kwamba nimejifunza kwa huyu fundi wa huyu mwalimu anayemwezesha wa masuala ya ufundi wa cherehani kwamba cha kwanza wale wanafunzi wake, sababu ni kama amefanya kwa vitendo, sababu ameleta na mwanafunzi na tumeona zile nguo alizoshona, kimsingi atadevelop sana. Hiyo ya kwanza. Lakini ya tatu ambacho nimejifunza ni kwamba ile iwe kule kwenye shamba darasa, kama nilivyoeleza awali, ile issue ya shimo moja kuwa na mimea 9. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwangu.
The visit was very good. The learning was very participatory. They toured different areas and learned different activities being implemented at the CLC. They started with the demonstration area where they got a lot of expertise on different activities that are being conducted in the area. They met with like the CBO, which operate in Hogoro. So one of the practitioner of that CBO explained on how they should establish a very good demonstration area. And they've said that a lot of people have gained knowledge on how to grow domestic garden. And interestingly, they had two beneficiaries who in previous time they were learners who came to learn in this demonstration area, and later they're now experts. They train their peers on how to establish a good garden at home. After the demonstration area, then we also saw other demonstration where like we met with community facilitator, and they showed case on how they teach literacy classes using Reflect methodology. But they had two adult learners who gave the testimony on how beneficial the session had been. One was the boy who enrolled in the class who did not know how to read and write, but he's gaining a steady development. He's now can identify some of the letters. But also the interesting fact was from an elderly woman who gave a testimony that she didn't know how to read and write, but her motive was to learn how to write her name, because when she was involved in the activity where she was supposed to sign, he used the thumb, and she was a little bit not comfortable using the thumb. So she wanted to learn how to write her name, and she has demonstrated on how to write her name because she was able to write her name, and we have given her the board, and she wrote the name for us, and that's a very remarkable achievement. Tailoring a facilitator Who has given the number of activities that how he is enrolling the learner, the mode of payment, and the mode of training, and also one of his learner who completed 3 month program has started his own workshop where he's now producing the clothes. He has demonstrated a very good shirt which he has tailored, and he also given out the testimony how beneficial the training has been to him personally. Yes, and then we went to the Ward Community Development Officer. He came out with a very good synergy between the CLC and the community. As the Community Development Officer, his role is to connect the within the community with the CLC. So he identified the group and he trained the group. And also he said that the CLC provide the platform for this group to be trained here at the CLC, but also when they have their meeting, they normally conduct their meeting using the CLC premises. So that was a very good connection, the synergy between the community and the CLC, but the role of community leader linking the CLC and the entire Hogoro community. The
Wa kamati yetu ya hapa. Kamati hizi za CLC zimeundwa kutegemeana na mazingira, lakini kutegemeana na uhitaji wa eneo hilo. Sasa kamati yetu ya CLC ina mwenyekiti ambaye ni mheshimiwa diwani. Nafikiri naye atazungumza kidogo kwamba yeye ana wajibu gani. Mheshimiwa diwani ndio mwenyekiti wetu kwa hapa sisi, baada ya mashauriano na kuona namna gani tunaweza tuka coordinate hizi shughuli kikamilifu. Kwa nafasi yake kama diwani wa kata amekuwa ndio mwenyekiti. Mimi naizungumza hapa ni coordinator au mratibu wa kituo. Mimi natokea kwenye jamii. Kwa hiyo sio afisa wa serikali wala sio, nawakilisha jamii, lakini pia nawakilisha vijana kwenye CLC. Na wajibu wangu mimi ni kucoordinate shughuli zote za kituo, lakini pia kuendelea kuwahimiza vijana kuwa na kupata fursa mbalimbali za kwenye kituo cha jamii na kujitegemea katika shughuli mbalimbali, katika mihadhara mbalimbali, katika michezo na katika kituo cha jamii. Lakini pia tuna mtendaji wa kata ambaye yupo kwenye hii CLC. Kwa hiyo kwa nafasi yake naye pia ataeleza kwamba yeye anafanya nini, maana kujifunza ndo huku. Lakini pia tuna afisa maendeleo, afisa elimu wa kata ambaye naye kwa nafasi yake ataeleza ni kwa namna gani anafanya hiyo kazi. Sambamba na afisa elimu kata, tupo na mwakilishi kutoka taasisi moja ya elimu ya shule ya msingi iliyoko maeneo haya, yupo hapa mwalimu mkuu. Lakini pia tuna mwanajamii mwingine sasa kuwakilisha kundi la wanawake kutoka kwenye jamii sasa, ambaye naye yuko hapa. Kwa hiyo hiyo ndio kamati ya watu sita ambao tunashirikiana katika shughuli mbalimbali.
CLC committee for Matomondo are very committed. They are eager to learn. The interesting factor about Matomondo CLC is the area itself. It has a very big area where they can explore it for the demonstration area. So they'll have a very big area where they'll have different crops that they'll demonstrate to the Matomondo community. But before we came here, we had the meeting with some stakeholders and community leaders, and there are some two organizations that pledged to support the Matomondo CLC. One say that they will construct the well, which will be used at demonstration area to help supply water so that they come with irrigation farming. So I think with this commitment that they've shown and the number of lessons that they've got from Hogoro CLC, I'm pretty sure that they will replicate some of the successes they have seen here. But I'm convinced that they'll go even far more than what they've seen here.